Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Tumepata miongoni mwa wadau wakubwa wa uandishi wa habari na utangazaji kutokea kituo cha East Africa TV. Wapenzi na watazamaji wa East Africa TV wanamfahamu kupitia Dadas. Habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui wewe kaka.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Kwanza nimefurahi kukuona. Mnafanya kazi nzuri sana.
Asante sana, ndo kilichotuleta duniani hapa.
Okay. Na kwa namna ambavyo mnafanya tunaona ni Dadas kipindi ambacho kinaonekana kama kimelenga zaidi mwanamke, lakini kuna nafasi pia mnawapa wanaume. Hii itafsirike vipi katika namna ambavyo mnafanya kazi?
Unajua, panapo mwanamke mwanaume hakosi, na ndio maana hata Adam alipoletwa duniani alijiona hayuko sawa, hajakamilika bado, mpaka akamtaka Hawa akatoka katika ubavu wake wa kushoto. Kwa hiyo wanaume nyinyi mnatupenda sisi, lazima mtufuatilie. Kwa hiyo kipindi target audience yetu inaweza ikawa wanawake, lakini kwa kuwa nyinyi wanaume mnatupenda sisi, lazima mtazame show, ndio hapo mnapokuja.
Na mafanikio yenu so far, kwa sababu ni kipindi ambacho kimedumu muda mrefu, mpaka tunajaribu kuona kwamba pengine mlichokuwa mnakilenga mmefanikiwa kwa namna kubwa, ndio maana mpaka leo mna exist, mpo na mnazidi kukiboresha. Mmefanikiwa kwa kiasi gani so far tangu mmekianza mpaka leo?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na umeuliza kwa nini mpaka mmeweza kufikia hivi, ni uthubutu tu na kuelewana na kuheshimiana na kufahamiana na kuambizana vizuri. Panapo makosa mmoja amekosea, tunaambizana katika ile lugha nzuri, polite language, kiasi kwamba hata mtu ambaye aliyekosea hawezi kujisikia vibaya kuona mbona kama anashambuliwa sana. Kwa hiyo ile kuambiana ukweli, na unapoambiwa ukaelewa, ukakubali, ukaaccept kwamba hapa nimezingua, maisha yanazidi kusonga tu.
Na hizi kipindi chenu kilijisikia vizuri sana baada ya kuwa tumempata rais mwanamke nchini Tanzania. Kwa kuwa ninyi kama mme focus zaidi kwa wanawake kuwaongezea nguvu, alafu mkaona mwanamke amepata nguvu ya kuweza kuongoza nchi. Hii kwa upande wenu ninyi mlichukuliaje kwa ujumla kama timu?
Yaani tumeichukulia katika kwa ukubwa sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, imeweza kuwa na rais wa kike kupitia Tanzania. Na sisi tunajivunia, na ndio maana kama unavyoona mimi hapa, muona Binti Othman imetoka katika muonekano wa mama, katika kuonyesha kwamba ile furaha yangu kwamba na enjoy kuona mama amesimama pale as a rais, as a president wa nchi yetu hii. Ukiangalia historia ya nyuma hakuna rais wa kike ambaye ilipita, ndio kwanza Mama Samia. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu wanawake tumeona sasa ile stage ambayo tulikuwa tunaitaka imeshakuwa. Wanawake viongozi, wanawake wanaongoza serikali, wanaongoza makampuni, mashirika mbalimbali, private, government, vote wanawake wapo wanaongoza. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kumpush huyu mwanamke, kummotivate yule mwanamke ambaye mpaka sasa hivi bado sio kama wengine wote wameelimika huko, kwa sababu kuna mikoani, sio wanawake hatuzungumzii Dar peke yake, kuna mikoa tofauti tofauti, wapo ambao bado wako nyuma kifikra, kimaendeleo, kiuchumi, wote wako nyuma. Mwingine bado anaendelea tu, ana ile wa uzamani, wakae tu nyumbani, apike tu, aende shamba, akalime, yani sio kujitanuka, baadaye akawa anajitegemea mwenyewe kiuchumi na sio kumtegemea mume arudi kazini au arudi shambani. Yeye mama yuko tu anazalisha watoto 7, 15, wapo wengine wanaendelea. Sasa hadi wale bado tunaendelea kuwapush, kuzungumza kila siku katika mada zetu mbalimbali kupitia Dadas East Africa TV, lengo kwa ajili ya kumfikia yule ambaye bado akili yake bado imegandaganda, kama bado niko huko nyuma. Tunamhitaji.
Na mnaweza kuwa mnafanya hiki kitu na pengine kikawa na impact kubwa, wanawake mpaka wakaanza kujihisi wenye nguvu zaidi, wakapitiliza kiasi ambacho pengine hadi kwenye familia wakawa sasa kauli inakuwa sasa anataka atoe yeye, kwa sababu mmemuimpaa kiasi ambacho pengine kiwango kimezidi. Mnapima vipi ku make sure kwamba jamii inabaki katika misingi ambayo imesimama hasa kutoka kwa mwanamke?
Katika kumuempower huyu mwanamke huwa pia tunamuelimisha kwamba licha ya kipato chako ambacho utakachokuwa kuwa nacho baada ya sisi kukuinspire, licha ya ukubwa wako, aidha kiongozi, meneja katika kampuni fulani, haijalishi tena uje kumdharau mumeo nyumbani. Heshima yako itabaki pale pale kwa mume, mtaheshimiana, mtaelewana, viswahili viende sambamba. Lakini sio kwa kuwa tumekuempower wewe, ulikuwa mfanyakazi wa ndani, ukapambana ukapambana, umekuja kuwa meneja mwajiri, unashika pesa, unazilalia pesa, mume wako ukaenda kumdharau ukamwona kama vile hana maana pesa mbili. Mume atabaki kuwa mume, awe nacho asiwe nacho, umemzidi kipato, amekuzidi kipato, atabaki kuwa mumeo. Muheshimiane, maisha ya ndoa yaendelee kudumu.
Asione kupata pesa kwako tena aone kama umebadilika, umekuwa jeuri, umsikilizi, akikwambia hivi hutaki kusikiliza, hiyo hapana.
Okay. Sasa tumeshukuru sana kwa nafasi hii, lakini pengine dunia imehamia kwenye mitandao ya kijamii. Tunafanyaje kuwapata ili tuweze kupata mengine ambayo tunayakosa kwenye TV?
Kupitia peji zetu at East Africa TV, Facebook, Instagram, Twitter at East Africa TV, YouTube pia tunapatikana huko.
Oh, yeah. Asante sana.
Asante.
Shukrani.